Leo ni mwanzo wa mwezi Septemba, ukiwa ni mwezi mwingine mpya. Karibu sana wewe unayetutazama na kutufuatilia katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania. Utakumbuka kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huu ndo mwezi wa ile Simba Day ama siku ya Simba ambayo inafanyika Septemba 19, ikiwa iliweza kuahirishwa ama kubadilishwa mara baada ya kuzoeleka kufanyika mwezi Agosti tarehe 8, lakini hivi sasa inakwenda kufanyika tarehe 19 Septemba mwaka 2021 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii leo Simba kwa kushirikiana na moja ya wadau wasambazaji pamoja na watengenezaji wa jezi Vunja Bei ambao wameingia nao mkataba ukiwa ni mara ya kwanza kufanya nao kazi katika msimu huu, wametangaza rasmi muda mchache ujao kwamba wataweka mambo hadharani, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo pasina shaka yoyote vitakwenda salama salimin na vyovyote vile, na kwa kiasi kikubwa pia vinavyochukua nafasi. Mnauliza wenyewe wameandika kupitia kwenye ukurasa wao rasmi Simba Sports Club kwamba press conference Simba dhidi ya Vunja Bei tarehe 1 mwezi wa 9 2021 kunako hotel ya Hyatt Regency Dar es Salaam saa 4:30 asubuhi. Mnauliza uzi bora duniani kwa msimu 2021 na 22. Saa 4:30 asubuhi tutaongea na wanahabari. Hawa ni ama hii ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo kupitia kwenye ukurasa wake rasmi inathibitisha kwamba huu huenda ukawa ndo uzi bora katika msimu huu, na wenyewe wakisema duniani. Tusubiri kuweza kuona watatangaza uzi wa aina gani na itakuwa ni mingapi mara baada ya klabu ya Young Africans kabla ya kuelekea kwenye siku ya wananchi wenyewe pia kutangaza uzi wao, na pasina shaka yoyote inakwenda kuwa siku nzuri pia kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo na yenyewe inakwenda kutangaza ku launch uzi wao kwa kiasi kikubwa na kuweza kuweka hadharani kile ambacho wanatamani wanachama mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba waweze kufahamu, na wana launch ama kuzitangaza tarehe ya kwanza mwezi wa 9 ili mashabiki wawe na siku zipatazo zaidi ya 14 hivi 15, zaidi ya wiki mbili za kununua na kuweza kuvaa uzi mpya kuelekea siku ya Simba Day ambayo inatarajiwa kuweza kuwa moja ya siku bora na nzuri, kwa maana ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021. Hii inategemewa kuwa siku bora, siku nzuri ambayo mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba watatangaziwa na kuwekewa hadharani baadhi ya wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa. Kama unavyofahamu, yako majina mengi kwelikweli, kuna kina Duncan Nyoni, kunao kina Kanut, wapo wachezaji wengi kina Sako, lakini pia wachezaji ambao wameweza kusajiliwa kina Peter Banda, Yusuf Mhilo, Swamadu, lakini Mwanuke, wachezaji tofauti tofauti ambao wameweza kuongezwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Israel Patrick Mwenda ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa, na siku hiyo watakuwepo wote katika kuhakikisha kwamba ni siku yao bora, ni siku yao njema ya kuweza kutambulisha wachezaji wao ambao wameweza kusajiliwa kwa kiasi kikubwa. Najua uko tayari kuweza kupokea sajili huo, na kwa kiasi kikubwa pia uko tayari kuweza kufahamu ni nani aliyesajiliwa wapi, ni nani aliyepata nafasi wapi ya kuweza kusajiliwa na kuungana na kikosi hicho cha miamba soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Si wengine hawa ni Wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa kiasi kikubwa wametangaza jambo kubwa saa 4:30 za asubuhi. Bado tuko pamoja pale tu ambako atatangaza, nitakuletea moja kwa moja pia kuhusiana na kile kilichochukua nafasi katika uzi huo na ukoje. Pia maoni yako yatakuwa ni muhimu. Unategemea uzi wa aina gani? Simba wenyewe wanasema mko tayari kupokea uzi bora kwa mwaka, uzi bora duniani kwa mwaka 2021 na 22. Mko tayari? Kama uko tayari basi karibu, endelea kuwa nasi moja kwa moja.